Msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusifadhaike ndani ya mioyo yetu. Wakati Yesu alikuwa ananena haya maneno, akiongea na wanafunzi wake na wale ambao walikuwa wanamsikiza, alijua mambo yanakuja ambayo ni magumu kama haya. Alijua kifo kitakuja, ugonjwa utakuja, kesi zitakuja, makotini utapelekwa huko, vita zitakuja kupitia kwa majirani na maadui na watu ambao unaishi nao. Lakini kama umemtumaini Mungu, usifadhaike ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yuko pamoja nawe. Wakati alikuwa anawaambia hivyo, alikuwa anawaaga akiwaambia ya kwamba mimi ninaenda, na hata nitakapomwacha, wakati hamtakuwa mnaniona physically, mjue bado niko nanyi. Ninaenda kwa ajili yenu, nimeenda kuandalia mahali ambapo nitawatengenezea vizuri, na wakati ukifika nitakuja kuwachukua nanyi muje mkae nami mahali nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Yesu haleluya. Kwa hivyo mambo ya kuhuzunisha yako wakati uko duniani, lakini wakati utaitwa, jinsi Ajema ameitwa, mambo yake na huzuni imeisha. Nimesikia kuna mtoto hapa alikuwa anahuzunikia akitafuta kibarua. Alikuwa na nyumba ambayo ilikuwa imesabaratika, labda ilikuwa inampa huzuni. Mahali ameenda, ameenda kwa Yesu. Saa hii hana hiyo huzuni, sisi ndio tunabaki na hiyo huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda mahali pazuri, pahali alikuwa amejiandalia, na sisi tufuate nyayo za Yesu Kristo. Ndio wakati utafika, siku wakati itafika, nasi tutaitwa, tutaenda kukaa mahali ambapo tumetengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio babake hajaitwa kwa sababu nyumba yake haijaisha. Saa hizi tukiulizwa nani anaweza enda haraka tukiwa hapa, most likely tutajaribu kuangalia mwenye ako na miaka imezidi. Unaona mwenye ako karibu na wewe, unaona huyu amenipita kwa miaka, huyu ndio next. Huyu ndio next. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu haleluya. Ili hali labda hata ni mtoto ataenda, kwa sababu maisha yetu yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Tuikubali jinsi ilivyo, vile